Okay. So this is what it will look like when it is done. Okay, thank you, sir. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kwenye bamba ili kuweza kuzindua rasmi ujenzi wa college yetu. His Excellency sasa anaelekea kulifungua bamba ili kuweza kuzindua rasmi ujenzi wa college yetu. Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais.
Thank you, thank you, thank you so much.
Sasa Mheshimiwa Rais anaelekea sasa kuliwekelea jiwe la msingi ili kuweza kuachilia rasmi ujenzi wa nyumba yetu. Karibu sana Your Excellency, tunapoendelea na ujenzi Ndhiwa Technical and Vocational College. Tumkaribishe sasa Rais wa Jamhuri ya Kenya ili akaweza kuliwekelea jiwe la msingi kuidhinisha rasmi ujenzi wa chuo chetu. Welcome Your Excellency. Rais wetu akiwa ni mjenzi hodari, ndio huyo sasa kuweza kuliwekelea jiwe la msingi kuidhinisha rasmi ujenzi wa Ndhiwa Technical and Vocational College. Ndio huyo mjenzi hodari kuhakikisha Kabiru iko salama. Makofi mazuri wananchi. Na kisha kuweza kuweka mchanga almaarufu mota ili kuhakikisha kwamba jiwe limeshika kweli kweli. Makofi mazuri tafadhali. Kazi bila break inaendelea. Rais wetu ambaye ni mjenzi hodari, makofi tena wananchi, tunapompongeza Mheshimiwa Rais anapoendelea na ujenzi kuhakikisha kwamba ameidhinisha rasmi ujenzi wa Ndhiwa Technical College. Hatimaye amemaliza. Makofi mazuri wananchi. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Rais.
Chunga bro, chunga. It's so steep up there.
Sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kupata maelezo kuhusu mradi wa stima. Haya, MC tulia, MC tulia tafadhali. MC tulia sasa. Mradi wa stima. Welcome, Your Excellency.
Welcome, Your Excellency. I'll take you through the last mile. Welcome, Your Excellency. I'll take you through the last mile connectivity project in Homa Bay County and all the interventions we are putting in place to ensure we have reliable power supply in Homa Bay County. We have a funding volume of 2.084 billion to connect 25,753. Out of this, we have 16,000 we are flagging off today. The 9,000 are already ongoing. And again, we also have 2.14 billion to enhance power supply reliability in this part of the country. So the entire funding is 3.916 billion, Your Excellency. In terms of the last mile portfolio, we have projects being done by Kenya Power as well as REREC. Now, for Kenya Power, we have the FDUEIB funded last mile, where we are targeting 245 transformers we maximized to connect 14,591. And we have the contractors here, East India, Oduog and Shine Technologies. As we speak now, Your Excellency, we have work going on in part of this constituency and part of the county. About 18 sites already going on, and we have sites that shall be commenced today in this constituency. Then we have REREC funding 77 million, 777 million, targeting 82 sites to connect 8,023 households within the constituency. The next. Now, the breakdown per constituencies is out as outlined. And you can see that there's quite a lot of investment in each of the constituencies. Now, where we are in Ndhiwa, we have a funding of 207 million, and we are targeting to connect 2,512 households in Ndhiwa constituency. And as we flag off today, we shall begin work at Kamata Police Station, just nearby here, to ensure that even our police stations have power supply. Please, next. Now, in addition to the last mile connectivity, we are enhancing power supply reliability in Homa Bay County, and your government, Your Excellency, has invested 414 million. And out of this, we are doing a dedicated line from the Ndhiwa substation done by Ketraco, commissioned about 3 years ago, to Homa Bay Town, another one to Oyugis Town, and another one to open up Suba South constituency with a substation at Kiabuya in Suba South constituency. And so we are targeting to complete this by June 2026, and these are being done by KPLC and funded by your government as well as AFDB. Next. We are also doing a very key line for this part of the country, a line from Sondu Miriu, known as Odino, in this area from Odino to Ndhiwa substation. This line is 58 kilometers, and already works are going on. The plans are to commission this by July of this year. So this will enhance a lot of reliability in this part of the country, which has suffered for quite some time because of unreliable power supply. But again, we are also doing a line from Awendo to Masaba. Yes. It's not Maria, yeah. Then Awendo Masaba, that is in Kuria, where again the line is already complete, just pending commissioning.
And the funding, 1.5 billion basket of funding for that particular line. Now, there is the next line that's very key to this part of the country. The reason being that this line will evacuate power from Olkaria to this part of the country. And we are doing this 88 kilometers of line linking Narok substation and Bomet substation so that we can be able now to evacuate geothermal power to this part of the country at 3 billion. And this will ensure that these counties have reliable power supply, and we target to complete this by June 2026, and KETRACO implementing this particular project. Now, Your Excellency, very key also for this region. We have so many islands in Lake Victoria. Now, last year, we were able to commission 2 islands to connect them using solar minigrids. That is Ngodhe and Takawiri Island, which we did and commissioned in December last year. Now, there's a plan also already underway to connect Kiwa Island and Kiboge Island. A budget already set aside, and upon completion, we'll have over 2,000 households benefiting from this project. This shall be done by REREC, and these are in Suba South constituency. Now, today, we are flagging off this volume of projects that will give connection to 16,022 households in this county at 1.289 billion shillings. And so, Your Excellency, I welcome you to the flag off. And with that, I say, Erokamano. Thank you, sir. Welcome.
Asante sana. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Rais ukaweza kuflag off construction materials ili kuweza kuidhinisha rasmi ujenzi wa stima kwenye constituency. Ndio hiyo ya kwanza, lori ikiwa imebeba miti rasmi, electricity poles. Ya pili at the count of 3, 2, 1 ikiwa imebeba conductors. Lori ya pili, lori ya tatu ambayo imebeba transformers ikielekea sasa kwa ujenzi rasmi, ujenzi wa stima. Thank you, thank you, Your Excellency.
Aya, wananchi wa Kanyamwa hamjambo, Ndhiwa hamjambo, Amoso u jodhurwa, jodhurwa untie, Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Hey. Hey, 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 hey. Basi watu wa Ndhiwa, kwanza mimi nimekuja hapa kutoa shukrani zetu nyingi. Leo nimeanza hii safari kule Kisumu, na nilikuwa na baba kule Kisumu, na ametuma salamu nyingi kutoka kule Kisumu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mnapokea salamu? Wape salamu ya baba nione kwa mkono. Asante sana. Nyinyi mnajua tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tupange maendeleo ndio Kenya ibadilike. Watu wa Ndhiwa, ni kwa sababu hiyo mimi nimefika hapa leo kwa mambo ya maendeleo ya Ndhiwa, Homa Bay na Kenya. Tumekubaliana jameni? Mimi leo nimekuja kuanzisha barabara ambayo imesumbua watu wa Ndhiwa miaka nyingi, ya kutoka mahali inaitwa Marindi kwenda Magina kwenda Bala mpaka ifike Oria mpaka ifike Riat. Tumekubaliana na hiyo barabara tutajenga, tuunganishe na hii, ndio mambo ya maendeleo hapa isonge mbele. Vile vile tumetoa pesa ya serikali, zile barabara zilikuwa zimekwama, barabara ya Kadel kwenda Kanyatiang, hiyo barabara tumeweka pesa sasa, tutatengeneza tumalize. Barabara ya kutoka Sindo hapa kwenda mpaka Mbita, hiyo barabara pia tumeweka pesa sasa ya kukamilisha. Tunaelewana jameni? Na kesho mimi naenda pia kule Rangwe, ile barabara ilikuwa imekwama kule Rangwe ya Oboke, hiyo barabara pia naenda kukamilisha kesho. Tuendelee na mambo ya kujenga barabara sehemu hii. Tunaelewana jameni? Vile vile leo mimi nimefika hapa kwenu. Hapa mnaita nini? Kanyamwa ama inaitwa nini? Kanyamwa. Nimefika hapa leo kwa sababu ya maneno ya stima. Nyinyi mnanielewa? Mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo nikasema ya kwamba tuweke pesa ya serikali shilingi bilioni 2.1 tupatie watu wa Homa Bay. Tayari pole pole, tayari hapa Homa Bay manyumba 9,000 inaendelea kuunganishwa na stima, lakini leo hapa tumewaongezea pesa ya kuunganisha manyumba zingine 16,000 kwa mambo ya stima Homa Bay. Na ndio hii kazi hii matrakta mmeona hapa leo ni ya kuanzisha hiyo kazi, na nimekubaliana na Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wangu wa mambo ya stima kwamba kabla ya Novemba, mnanielewa? Kabla ya Novemba mwaka huu hiyo kazi ya kuunganisha stima manyumba 25,000 hapa Homa Bay iwe imekamilika. Tunaelewana watu wa Homa Bay? Tuendelee tusiendelee? Vile vile mimi nimefika hapa leo ili tuweze kujenga Technical Training College ya watu wa Ndhiwa. Watu wa Ndhiwa walichelewa kwa miaka nyingi. Hii Technical Training College tungejenga miaka 10 iliyopita, lakini haikuwezekana. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Martin kwa sababu yeye ndiye amepanga hiyo maneno hapa. Tunaelewana? Kutoka hazina ya CDF Wametupatia huyu Martin na kamati yake wametupatia shilingi milioni 10. Na mimi na huyu John Mbadi tutawapatia milioni 40 ya kujenga hiyo college mpaka hiyo college ikamilike. Na vile vile tukimaliza kujenga college, mimi nitatumana waziri wa mambo ya manyumba wakuje wajenge hapa hostels ya watoto wetu watakaosomea hapa katika college hii ya Ndhiwa. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Lakini iko makosa mahali fulani. Nimeambiwa ya kwamba hapa muko na shamba ekari 10. Unajua hiyo college tunajenga hapa, tuko na mpango mkubwa sana ya hiyo college. Hatutaki tu iwe college kwa sasa, tunataka iwe college ikuje ikue National Polytechnic, ikuje baadaye ikue university. Mnanielewa? Kwa hivyo sikizeni. Kwa hivyo hiyo shamba mmesema eka 10 haitoshi, si ndio? Na mimi nitawasaidia kununua shamba ingine ekari 10. Mimi sawa sawa, saa hizi nampatia mbunge wenu hapa Martin shilingi milioni 3, atafute eka 10 aongeze kwa hii eka 10 ya hii college, ili tuwe na college ambayo kesho tunaweza kuipanua na kuiupgrade iwe National Polytechnic, itusaidie kusomesha watoto wa Ndhiwa, watoto wa Homa Bay na watoto wa Kenya. Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu vile vile tuko na biashara na nyinyi kwa mambo ya blue economy. Hii mambo ya blue economy ni mambo ya muhimu sana. Ni mahali tunaweza kutoa chakula, ni mahali tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana, na ni mahali tunaweza kupanga uchumi. Nyinyi mnanielewa? Pamoja na biashara. Pale Homa Bay Town tumejenga fish market kubwa sana, naenda kufungua kesho. Nyinyi mnanielewa? Na huyu gavana wenu Gladys Wanga aliniambia ya kwamba hiyo fish market ni ya muhimu sana kwa watu wa Homa Bay na watu wa Ndhiwa. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo tumeweka fish landing site 10 hapa katika ziwa Victoria. Tumeweka cold room, tumeweka processing ya fish. Hatutaki tena samaki itoke China ikuje Kenya. Samaki yetu itatoka hapa kwa ziwa Victoria na itatolewa na hawa vijana wa hapa Homa Bay. Vijana, mko tayari ama mko tayari my friends? Mko tayari? Mko tayari kusukuma hiyo uchumi? Mtuvulie samaki, tuwapatie cold room, tuwapatie processing, mupange soko, tuzalishe uchumi, Homa Bay iende mbele na Kenya ipate chakula. Bas, hiyo ndio mpango mimi niko naye kwenu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa leo, maneno ya barabara, maneno ya stima, hii college yenu, blue economy, na tunataka tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Homa Bay iko katikati ya hiyo safari ya kupeleka Kenya mbele, si ndio? Tumeelewana? Tumekubaliana ya kwamba wale wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila na chuki na mambo ya makasiriko na mambo ya kisirani, hatuwezi kuwapatia nafasi katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Wale majamaa wa ukabila na chuki na kisirani na hasira hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Yao ni fitina asubuhi na jioni, yao ni siasa usiku na mchana. Sisi tumewaambia, mimi na baba tumewaambia, mtupatie nafasi tuunganishe Kenya, tupange mambo ya maendeleo, kwa sababu siasa yenu ya chuki na ukabila haiwezi kusaidia taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Mimi nawauliza, mtatuunga mkono tufanye kazi? Munasema tufanye kazi?
Mimi na baba tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, tupange maendeleo ya Kenya bila ubaguzi, tupange miradi ya maendeleo bila kubagua sehemu yoyote, bila kuwacha Wakenya wengine nyuma. Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi, mnasema tuendelee. Ndio mimi nawaambia wale watu wa kisirani na chuki na mambo ya ukabila ya kwamba saa hizi sio nafasi ya kugawanya Wakenya na siasa ya tupu na ya upuzi. Saa hii ni kazi iendelee na ni kazi bila break. Tunaelewana? Wale wanataka tuendelee na siasa mfululizo, sisi tunawaambia ni kazi bila break. Nyinyi watu wa Homa Bay mnasema nini? Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Bas, hapo ndio sisi tuko. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi, mmenipatia muungwana anaitwa John Mbadi Ng'ong'o. Yeye ananisaidia kupanga mambo ya finances ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Na mumenipatia muungwana mwingine anaitwa James Opiyo Wandayi, mchapakazi. Na sisi wote. Na mumenipatia muungwana mwingine anaitwa Raymond Omolo, ananisaidia kupanga mambo ya kazi ya usalama wa taifa letu la Kenya. Watu wa Ndhiwa, tumekubaliana tuendelee na kazi. Mnajua mimi niliwaambia wakati nilikuja Homa Bay, mliniuliza ya kwamba mnataka ile sherehe ambayo inafanyanga Nairobi, ile ya Madaraka, tufanye hapa Homa Bay. Sawa sawa. Sasa sikizeni, hii Jumapili, si Jumapili ni tarehe 1 mwezi wa 6, si ni siku ya Madaraka? Madaraka haifanyiki Nairobi mara hii, inafanyika hapa Homa Bay. Tunaelewana? Homa Bay tunaelewana? Kwa mara ya kwanza kwa historia ya Kenya, the first time ever, national function ya Madaraka itafanyika Homa Bay Stadium hapa kwenu. Sasa nyinyi mtanisaidia kukaribisha wageni, mtakaribisha wageni, mtawatengenezea kuon na rech na ngege na mbuta na gani ingine? Eh? Ati omena. Omena ile inaangalia watu na macho. Sasa hiyo ya kuangalia watu na macho tutakula namna gani hiyo? Eh? So haya sasa tutapangana tu na hiyo omena. Sasa tutafanya nini? Tumekubaliana? So mimi nimefurahi sana kufika hapa Homa Bay. Nataka niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kutuunga mkono ili tuweze kuunganisha Kenya na tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Homa Bay tumekubaliana jameni? Ndhiwa mnasema tuendelee? Mnasema tupange mambo ya maendeleo, tuwajengee barabara, tuunganishe stima, tujenge shule ya TVET hapa, na tupange mambo ya fishing, mambo ya blue economy, tupange ajira hawa vijana, Kenya isonge mbele, tupunguze umaskini, tujenge utajiri, Kenya isonge mbele. Hebu nione wala anasema tupange hiyo kazi namna hiyo. Basi mimi niko hapa na rafiki yangu chairperson wa chama ya ODM na governor wa Homa Bay, mama wetu Gladys Wanga atusalimie.
Rais. Jondiwa untie. Jondiwa untie. Nyaka malo kucha untie. Ane gi bat jomorwako President of the Republic of Kenya William Samoei Arap Ruto. Jothurwa. Lich koso ok lich? Ber koso ok ber?
Otimore koso ok otimore? Hono koso ok hono? Your Excellency, sisi hapa Kanyamwa hatujawahi tembelewa na rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ameketi kwa kiti, na hii ni mara ya kwanza, na tumeshukuru sana kwa sababu umekuja kututembelea, lakini hujakuja mkono tupu. Umekuja na mambo ya stima ambayo itafika katika kila boma, na mambo ya TTI ambayo itasomesha watoto wetu, na ile kazi ambayo unaendelea kufanya hapa Kanyamwa. Tuko na soko pale Kobodo karibu inaisha, tuko na soko pale Ndhiwa pia inaendelea. Hiyo ni kazi yako. Na umeanzisha rasmi ile barabara ya Gor Mahia Ring Road hapa ambayo tuko hapa Kanyamwa, hapa ndio boma ya Kogalo Gor Mahia. Kwa hivyo ile barabara ambayo tumeanzisha huko Magina itatoka Marindi iende Magina, iende Otochogo, Pala, Riat, iende mpaka Aorachu, iende mpaka Konyango Rabuor, ikuje Miranga, Kalamindi Gaena, ikuje mpaka Kodiera, iende mpaka hawa, iende mpaka Ongeng, ndio irudi ishikane na ile ingine huko Magina tena. Kwa hivyo hiyo ndio ikifanya hiyo loop yote ndio itakuwa hiyo Gor Mahia Ring Road. Alafu sasa mimi najua na roho yako hii barabara ambayo umetembea leo kutoka pale Malela pia utalaminate mpaka ifike pale Mirogi. Alafu sasa tutakuwa na complete circuit. Your Excellency, wewe ni rafiki wetu wa kweli. Hatujawahi tembelewa na rais, lakini wewe wakati ulipata urais kuanzia ile siku Oktoba 2022 tarehe 2 ulikuja kuomba peke yako, hata sisi tulijificha. Wewe ulikuja tu ukaomba pale Homa Bay. Kuanzia hiyo siku umekuja Homa Bay mara 8, hii ni mara yako ya 9 kufika hapa Homa Bay. Yawa mano osiepwa koso ok osiepwa? Wahero koso ok wahero? Kane wan Magina kocha to kane owacho ni kazi bila break to joka winjo mana koduoke ni 10 bila break. Watemane gino. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Kwa hivyo sisi hatuna maneno mingi. Wewe kitu ambayo umetufanyia mzuri zaidi ni wewe pamoja na baba. Mumekuja pamoja, mukashikana, mkasema hakuna Mkenya hata mmoja anafaa awachwe nyuma kwa maendeleo ya taifa. Hiyo kushikana na baba, sisi baba akisema left tunaenda wapi? Right tunaenda wapi?